Yes, bwana, hii ni jembefm 93.7, go by the name John Geoffrey Suzuki Drum Drum. Leo tuko na mtu wa Mungu OBBY Alpha. Bila shaka tuna mengi ambayo tunahitaji kufahamu kutoka kwake, lakini for the first time bwana, tumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo sisi leo tumekutanika hapa, tumepiga story, lakini pia watu wapate kweli kufahamu bwana, kweli ni OBBY Alpha yeye mwenyewe na wapate kionjo.
Kabisa kabisa. Ndio. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine wajafika nilipo, na ni bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Hello, shalom. Kwa majina yangu naitwa OBBY Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Ninao furaha sana kuwa Jembe FM leo na Mungu awabariki sana sana.
Bwana, tunashukuru kwa mara ya kwanza Mwanza, by the way.
Ndio, ndio.
Ndo mara ya kwanza unafika Mwanza, haujawahi kufika.
Kabisa kabisa.
OBBY Alpha ni mzaliwa wapi?
Sijawahi kufika. OBBY Alpha ni mzaliwa wa Mbeya, ni mtoto wa tano kwenye familia ya mzee Mwalupogo kwa upande wa mama yangu. Ni mtoto wa saba kwa baba yangu, na huko chini nina wadogo zangu pia wengine wengi.
Okay.
Ndio.
Bora hata kumshukuru Mungu ni kazi ambayo imetufanya tumfahamu kwa ukubwa OBBY Alpha.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kuna kitu gani? Kwa nini kuna nyimbo ambazo umewahi kutoa hapo takriban 20 na kitu, 25 ambayo imekuja kuhiti ikawa kubwa ya 26.
Nyimbo 25. Ndio, ndio. Nyimbo ya 26. Ndio, ndio.
Kuna siri gani kwenye hiyo nyimbo ya 26?
Nadhani siri kubwa tu ni neno shukurani, kwa sababu ni kama vile tu Mungu alikuwa anataka atukumbushe kuhusu habari ya kushukuru, kuhusu habari ya kumtolea Mungu sadaka, kuhusu habari ya kumtolea Mungu muda. Kwa sababu shukurani ni neno dogo sana lakini lina maana kubwa. Yaani neno asante lina maana kubwa sana. Yaani ni kwa mfano tu hata mtu akikutendea kitu kibaya ukamwambia asante, nadhani unaelewa na ni taswira ambayo inakuja kichwani. Yaani ukamtendea mtu kitu kibaya alafu akakwambia asante. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa tu zaidi ilikuwa ni majira yake na ni wimbo ambao unatukumbusha kumshukuru Mungu. Nadhani hicho ndio kikubwa zaidi. Hivi vitu vingine vya kibinadamu nadhani ndio ambavyo vimepelekea hata huu ujumbe kutokea.
Umekuwa ukimtaja Marioo kwenye hii nyimbo.
Ndio, ndio.
Marioo anahusika vipi katika nyimbo ya Bora Hata Kumshukuru Mungu?
Marioo, kuna kipindi fulani nilikuwa nina uhitaji wa kiasi cha pesa ambapo kulikuwa kuna matatizo fulani yametokea kwenye familia. My brother alikuwa amekamatwa kituo cha polisi. Kwa hiyo nikawa nina uhitaji wa pesa ili nitoe, tuchange, yani kama familia tuweze kumtoa my brother, na sisi tuko wachache. Unaona, tuka wakati mimi niko ninahangaika ni jinsi gani nitaipata hicho kiasi cha pesa, nilienda kutizama mashindano fulani, watu walikuwa wanashindana, mashindania kiasi cha pesa, afu pale kuna watu wakashinda kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo mimi ambaye nina uhitaji nikaanza kuwaza ni jinsi gani pia mimi mwenyewe nitaweza kupata hicho kiasi cha pesa, kwa sababu kipindi hicho hapo nilikuwa nimetoka kuanzisha mradi fulani na nilikuwa hizo pesa ambazo nilikuwa nazo nilikuwa nimewekeza sehemu nyingine, na kipindi hicho ambacho ndo nimewekeza ndo my brother anakamatwa sasa kituo cha polisi. Kwa hiyo nilipokuwa ninarudi nyumbani, nimefika nyumbani nikakuta Marioo amenitumia message WhatsApp. Waga anapenda sana nyimbo zangu. Kwa akawa ameniambia kuwa nimesikiliza sana nyimbo zako na nini, lakini natamani uandike pia wimbo wa shukurani. Unaona? Kwa hiyo kipindi hiko wakati mimi niko kwenye nyakati ngumu, akawa ameniambia kuwa ana wish zaidi au anatamani zaidi niandike wimbo wa shukurani. Kitu ambacho angeweza hata kuimba yeye mwenyewe, kitu ambacho angeweza hata kumwambia mwimbaji mwingine. Kwa hiyo nikaamini kabisa mpaka yeye kuja kuniambia, kwa sababu sio mtu ambaye nilikuwa nina mazoea naye, kwa labda naweza nikampigia huko wapi sijui nini na nini. Unaona, nikawa nafikiria kuna nini behind ya hiki ambacho ananiambia. Kwa hiyo nikaja kufikiria ni situation ambayo niko nayo. Kwa hiyo natakiwa nimshukuru Mungu, kwa sababu licha ya hayo ambayo mimi ninayapitia, kuna watu wengi ambao walikuwa wanatamani mimi nifike pale ambapo nipo kwa wakati huo. Unaona? Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikaanza kuandika sasa huu wimbo.
Bwana Marioo apokee maua yake. Marioo, pokea maua yako kutoka kwa OBBY Alpha, kwa sababu wewe ndo, bila wewe inawezekana hii hit song tusingeisikiliza wala tusingejua haya yote yanaendelea.
Sure.